Endelea kuifanya Uhondo TV kuwa kituo chako bora kinachokusogezea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Shirika la Nyumba la Taifa NHC limesaini mikataba ya ubia na wabia kwa ajili ya utekelezaji wa miradi 21 ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 271 ikilinganishwa na thamani ya sasa ya majengo hayo ambayo ni bilioni 59. Akizungumza katika hafla hiyo ya utiaji saini, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Jerry Silaa amewapongeza wote walioshiriki kubuni wazo la kuihusisha sera ya ubia ya mwaka 2022 ambayo leo Watanzania wameshuhudia utiaji saini wa utekelezaji wa sera hiyo. Na kusihi endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Langu jina Debora Munisi. Taarifa hii imehaririwa na Jovin Machele.
Kuwa ubia ni njia muhimu ya kuleta maendeleo endelevu na kukuza uchumi wetu. Kama alivyosema mkurugenzi mkuu, sera ya ubia inalenga kuleta mazingira bora ya kibiashara, kuvutia uwekezaji na kuimarisha ushirikiano baina ya sekta binafsi na sekta ya umma. Ndugu mkurugenzi mkuu, nitangulie tu kutoa pongezi nyingi kwa wale wote walioshiriki kubuni wazo la kuihuisha sera ya ubia ya mwaka 2022 ambayo leo tunashuhudia utiaji saini wa utekelezaji wa sera hiyo. Hongereni sana. Juhudi za shirika letu la nyumba za kuwa wakereketo wa maendeleo katika sekta ya nyumba ndio imetufanya tujumuike hapa leo kushuhudia mabadiliko haya makubwa. Hakika hili ni jambo jema sana. Serikali inafahamu kuwa mlishawaalika wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuomba uendelezaji wa maeneo ya shirika yaliyopo katika miji yetu. Aidha, serikali iliwaagiza muhakikishe mnakuwa makini katika kuwachuja wabia hawa ili hatimaye tupate waendelezaji makini na wenye uwezo wa kukamilisha miradi kwa wakati. Ni imani yangu kuwa maelekezo hayo yamezingatiwa vyema na hivi leo kutufanya kushuhudia kundi la kwanza la wabia wanaoanza kutekeleza miradi itakayoongeza ufanisi wa shirika na nchi yetu. Nawapongeza sana kwa hilo. Mkurugenzi mkuu, kwenye maelezo yako ya awali umetueleza kinagaubaga na umetumia muda wa kutosha kueleza kwamba kazi hii mmeifanya vyema kwa maelekezo ambayo serikali imeyatoa na tumekuwa tukiwapa kadri siku zinavyokwenda. Na asubuhi nilipofika, yako maswali yangu ambayo umenipa majibu ya kina ambayo ningeweza kuyaweka kwenye hotuba yangu, lakini kwa maelezo yako niseme wazi nimeridhika kwa kazi kubwa ya due diligence mlioifanya kwa wabia wetu. Ndugu wageni waalikwa, serikali ilielekeza kuwepo na umakini wa kuchuja waombaji wa miradi ya ubia kutokana na changamoto zilizojitokeza huko nyuma wakati wa utekelezaji wa miradi ya ubia. Sera ya ubia ya kwanza ya shirika iliyopitishwa mwaka 1993 na kufanyiwa marekebisho kadhaa katika miaka ya 1998, 2006 na 2012 ilikuwa na changamoto mbalimbali kutokana na uwiano wa umiliki wa hisa za mradi ambayo umeeleza hapa kwa kirefu. Changamoto zote hizo zilizochangia miradi ya ubia kutokamilika kwa wakati umetujulisha kwamba sasa zimeondolewa katika sera hii mpya ya ubia iliyoboreshwa. Hivyo hatutarajii tena kuona mradi mmoja unasuasua na tunatarajia miradi yote ikamilike kwa mujibu wa mikataba husika. Ndugu wageni waalikwa, miradi inayotarajiwa kutekelezwa itaongeza idadi ya nyumba za kuishi pamoja na maeneo ya biashara na hivyo kuchangia kutatua changamoto za makazi bora na maeneo bora ya biashara. Nimefahamishwa kuwa miradi 16 inayotarajiwa kutekelezwa katika eneo la Kariakoo itakuwa na jumla ya wapangaji 2011. Katika hao wapangaji 1258 ni wa maduka, wapangaji 500 ni wa store na nyumba za makazi ni 253 ikilinganishwa na idadi ya sasa ambayo ni wapangaji 190 kwa maana ya maduka 118 na nyumba za makazi 72. Ndugu wageni waalikwa na hasa waandishi wa habari, mimi naamini kama kuna heading ya kuandika ndiyo hii kwamba toka maeneo ya upangaji 190 miradi hii ikamilika itakuwa na maeneo ya upangaji 2011.
Kwa nimekaa pale na mstahiki meya, tumepiga hesabu ya asilimia ni asilimia 1058, an increment of 1058% of rentable space. Na mstahiki meya hapa ametusaidia kwamba hata gharama za uwekezaji, ukichukua leo value ya equity ya NHC ya 59 billion, bilioni 59, na miradi inaenda kuwa shilingi bilioni 251, ni increment ya asilimia 459. Kwa shirika ambalo leo kwenye vitabu vyake vina assets za bilioni 59, kwa miradi hii ya uwekezaji inaenda kuongeza asset value mpaka shilingi bilioni 271, ni jambo la kupongezwa sana, hongereni sana. Haya ni maendeleo makubwa sana ambayo yanaenda kubadilisha eneo maarufu la Kariakoo kuwa eneo la kisasa. Hivyo nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana waliokuwa wapangaji wa maeneo haya yanayoenda kuendelezwa na kwa kuwa wazalendo na wenye kuunga mkono maendeleo ya nchi yetu. Hawa ni mabalozi wazuri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye siku zote amekuwa akihimiza ushirikishwaji wa sekta binafsi katika kukuza uwekezaji wa nchi yetu. Nirudie tena kuwapongeza waliokuwa ama wapangaji wa nyumba hizi kwenye eneo la Kariakoo, na nikushukuru mkurugenzi. Nimekuwa nikiwasiliana na baadhi ya wapangaji na nimekuwa nikitoa maelekezo kadha wa kadha kwako. Kwa sura moja, National Housing ni mmiliki wa nyumba na anafanya biashara ya nyumba. Kwa sura ya pili, hawa ni wapangaji ambao mpangaji anakuwa na mkataba wa kupanga, na umeeleza vizuri sheria inataka pale mwenye nyumba anapotaka kufanya maendelezo ama jambo lolote kwenye nyumba yake ampe notice ya siku 30. Lakini kwa sura ya tatu, hawa ni wananchi wetu ambao na wenyewe wanakuwa na mahitaji yao ambao wangependa kuona shirika hili ambalo ni la umma na umma ni wao, lakini ambalo linasimamiwa na serikali linakuwa na aina fulani ya consideration. Na ni maelekezo mahususi kwangu ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika maamuzi yote tunayofanya kwenye wizara hii ambayo amenipa dhamana ya kuisimamia, tupunguze taharuki kwa wananchi, lakini tuangalie yale maeneo ambayo wakati mwingine sheria inasema hivi, lakini busara inaweza ikatuongoza kufanya jambo ambalo tija yake ni kupunguza taharuki na kero kwa wananchi. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuwa wavumilivu, lakini nimpongeze mkurugenzi kwa kutekeleza maelekezo yangu. Na kwa kuwa huwa anatekeleza kwa wakati, hata mimi nakuwa sioni umuhimu wa kukutana na wapangaji kwa sababu nyinyi wenyewe mnakutana na ndio relationship baina ya mwenye nyumba na mpangaji. Kwa hiyo hata ilipofika tarehe 31 Disemba, swali nilomuuliza nikamwambia notice zinakwenda kuisha kabla tarehe 31 Disemba, kwenye tarehe nadhani tarehe 20 hivi Disemba, notice zinakwenda kuisha. Je, zinapokwisha mpangaji akatoka, mbia ataanza kujenga kesho yake? Na tukakubaliana kwamba yako maeneo vibali vya ujenzi havijatoka. Kwa hiyo nikamwelekeza kwamba tuendelee kutoa notice za mwezi mmoja mmoja kwa wapangaji, ili siku mpangaji anatoka atajisikia amani kwenye moyo wake, kesho yake akiona kazi ya ujenzi inaanza. Na kama atatoka leo afu ukae mwezi mzima mmoja bila jambo lolote, atajiuliza kwa nini mwezi mmoja huu sikuendelea kukaa makazi kwenye nyumba hii. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuwa considerate. Lakini eneo la pili ambalo ningependa kulisemea na mkurugenzi umelisema vizuri ni ile, nikisema guarantee neno la kisheria na mimi mwanasheria sitaki kufika huko, ni ile mpangaji sasa nikiondoka mimi nitarudi vipi kwenye nyumba hii? Sasa hoja ya msingi amesema mkurugenzi mtendaji wa shirika kwamba tulikuwa na nyumba 72, kwa maana viongozi hawa wanawakilisha watu 72 kwenye maeneo ya Kariakoo, lakini tunaenda kuwa na nyumba 253, zaidi ya mara tatu na nusu ya nyumba za sasa. Sasa nyumba hizi anaenda kupanga nani? Itakuwa ni watu wa ajabu kama ulikuwa na mpangaji wako alafu ukawekeza alafu ukamtafuta mtu mwingine ambaye hujawahi kukutana naye. Lakini mkurugenzi mtendaji amekuwa akisisitiza neno wapangaji wazuri, kwamba nyumba hizi lazima DG huyu akusanye kodi, na asipokusanya kodi mimi ninayemsimamia sitomuelewa, sababu ana shirika ambalo lina numbers ambazo lazima azifikie, na ili azifikie lazima mpangaji mmoja mmoja alipe kodi. Ndio maana sasa inakuja hoja ya mpangaji mzuri, na nilimtaarifu kwamba ni maelekezo ya wizara yangu kuhakikisha kwamba wapangaji wote wazuri Wanarejea. Na nimshukuru sana kwamba pamoja na kwamba nyumba zitazokuja kurejea hazipo sasa na nyumba alopanga mpangaji sasa itaondoka baada ya siku chache, lakini bado kwa kuwa binadamu angependa kuona kitu ambacho kitampa amani, amefika wakati ametoa maelekezo na makubaliano yenu kwamba anayetaka kulipa deposit ambayo itampa ile amani yake kwamba atarudi alipe. Mkurugenzi, na kupongeza sana. Ndugu wageni waalikwa, utekelezaji wa sera ya ubia ni utekelezaji wa maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuongeza ushirikishwaji wa sekta binafsi kama alivyosema Mstahiki Meya. Aidha, huu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 inayoelekeza kuongezeka upatikanaji wa nyumba bora. Nawapongeza Shirika la Nyumba la Taifa na wawekezaji kuwekeza katika maono haya. Ndugu wageni waalikwa, ujenzi wa miradi hii utahitaji kwenda sambamba na upatikanaji wa hati pacha kwa maana ya unit titles, na mkurugenzi mtendaji ameelezea vizuri, ili kuwarahisishia Watanzania watakaonunua nyumba zilizojengwa kuwa na hati zao. Hii nimelielekeza kwa kuhakikisha kuwa ofisi zote za ardhi za mikoa kuhakikisha kuwa zinakamilisha zoezi la utoaji wa hati kwa wakati, ili watakaokuwa wamiliki wapya wa maeneo haya wanapata hati zao kwa wakati. Shirika la Nyumba la Taifa wametufahamisha pia kuwa hadi sasa tangu kufanyika tathmini ya kina, waleta maombi ya uendelezaji wa miradi ya ubia ni 21 imeshaidhinishwa na kuweza kupata fursa ya kutiliana saini ya makubaliano leo katika miradi hiyo ambayo kama nilivyosema hapo awali kwamba jumla ya shilingi bilioni 271 zitawekezwa ukilinganisha na thamani ya bilioni 59 ya sasa. Hii ni hatua kubwa sana ya kupigiwa mfano. Baada ya michakato mirefu iliyopita, sisi kama serikali tungependa kuona kuwa wawekezaji na shirika mnajenga ubia imara utakaosaidia ukuaji wa sekta ya nyumba ambao ni moja kati ya sekta inayochochea ukuaji wa uchumi wa nchi. Serikali inatambua kuwa makazi ni jambo muhimu kwa maendeleo ya taifa. Kwa dhamira hiyo ndio maana imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ili kuwezesha sekta ya nyumba kuwa endelevu na yenye tija kwa wananchi na uchumi wa nchi yetu. Kwa muktadha huo, wabia tunaoenda kusaini mikataba yenu na shirika hivi leo, hakikisheni mnatekeleza miradi mliopewa kwa uadilifu, uaminifu, kwa ubora, kwa wakati na kwa kuzingatia mikataba mnayoenda kusaini. Hivyo naliagiza Shirika la Nyumba lihakikishe linasimamia utekelezaji wa miradi hii ili kuhakikisha kuwa inakamilika kwa wakati na ubora uliokusudiwa. Ndugu Mkurugenzi Mkuu, ninatambua pia kuwa ipo miradi kadhaa ambayo tangu muingie ubia kabla ya marekebisho ya sera hii mpya bado haijakamilika. Aidha, nafahamu kuwa mmeanza kuchukua hatua ya kuwanyang'anya wabia waliolegalega katika mikoa ya Arusha, Morogoro na Dar es Salaam. Huu ni uamuzi sahihi na endeleeni kuitwaa miradi yote iliyosimamiwa ili muiendeleze iweze kuleta tija kwa shirika na taifa letu. Kadhalika, natambua bado kuna miradi ya ubia ya zamani ambayo inaendelea kukamilishwa. Hakikisheni mnasimamia kikamilifu ili nayo iweze kukamilika mapema iwezekanavyo. Ndugu Mkurugenzi Mtendaji na management, natoa maelekezo kwa shirika lako kuhakikisha miradi yote mnaosaini leo muweke kitengo mahususi. Na ninaposema kitengo mahususi, maana yake idadi ya watumishi na taaluma na weledi wao uendane na miradi mlioingia. Inawezekana wakati mnaanzisha kitengo cha ubia mlianzisha wakati mnatangaza miradi. Leo hapa tunasaini miradi 21. Ningetegemea leo hii kama ni kutakuwa na mtu wa kusimamia project manager wa kila mradi mmoja, basi watu 21 leo wajue wanasimamia miradi yao. Kama itakuwa kila mmoja na miradi miwili, basi hao 12 wapatikane leo. Nia hasa ni nini? Ningependa kuona miradi hii kila mmoja unasimamiwa kutokana na mkataba tulioingia. Nisingependa mkutano kama huu utaofanyika miaka 10 ijayo huo unaeleza kwamba ile miradi tuliosaini mwaka 2024 mwezi Januari ipo inayosuasua na sasa tumeanza kuinyang'anya kwa wabia wetu. Ningependa kila mbia aliyoko hapa ajue wajibu wake Katika kutekeleza mradi, na ajue sera ya ubia ni maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kushirikisha sekta binafsi na sio maelekezo ya kupata watu ambao watakuja kulisumbua shirika. Leo tumezungumza hapa mfano mzuri wa kiasi cha uwekezaji wa sasa na uwekezaji unaotarajiwa, kiasi cha maeneo ya upangaji ya sasa na kiasi cha maeneo ya upangaji yanayotarajiwa. Ili afikiwe, lazima wabia watimize wajibu wao, lakini lazima na ninyi mtimize wajibu wa kuwasimamia. Hili linaenda pamoja na maelekezo ya kuhakikisha kwa kuwa tumeanza miradi ya kwanza na imechukua zaidi ya mwaka mmoja kuifika kusaini mikataba, kutengeneza mchakato mzuri utaosaidia mtu anapokuja leo anataka kuanza mradi wa ubia, basi kiwe kipindi kifupi aweze kupata majibu na kuanza mradi. Kwa bahati mbaya umesema hapa watu wanawasilisha andiko. Ingalikuwa leo hapa tuna mfumo mzuri hasa wa TEHAMA, kungekuwa na fomu nzuri ambao mbia atakuwa anajaza kipengele kwa kipengele, na fomu hiyo isingemruhusu kwenda kwenye kipengele kinachofuata kama hajaqualify kipengele kimoja, ili akikamilisha fomu ile, hata wale wanaofanya due diligence na upembuzi yakinifu kwa maana evaluation wawe basi na vigezo, ili huyu muombaji hata kama utafanya manual form ajue amejaza maeneo ambayo yatamsaidia yule anayefanya evaluation aweze kufanya evaluation kwa muda mfupi zaidi. Anapoleta andiko, kila consultant ataandika andiko kwa weledi wake. Kuna mtu ataleta hapa andiko la peji 10, mwingine 50, mwingine 200, na kila andiko moja linaweza likawapa tabu ya kuanza kufanya ile due diligence na upembuzi kwa maana evaluation ya mradi wenyewe. Lakini la pili, na kuelekeza na umwelekeze mwenyekiti wa bodi muongeze frequency ya vikao hasa vya ubia. Naelewa kuna maelekezo ya msajili wa hazina ya kufanya vikao kila kota kwenye mwaka wa fedha husika. Sasa vikao vile vya kota ni vikao vya kawaida vya bodi kwa kazi za kawaida za kupokea taarifa za kazi na performance ya shirika. Lakini huku kuna mtu ameomba mradi wa ubia, ameomba leo tarehe 29 ya mwezi Januari, au kwa mfano ameomba siku moja baada ya kikao cha bodi kukaa. Unapomweleza kwamba amequalify alafu ana kazi ya kusubiri kikao tu cha bodi kwa miezi 3, unakuwa umtendei haki yeye, lakini vile vile utendei haki hizi numbers ambazo anataka kuwekeza ambazo zitaongeza tija kwenye taarifa hizo hizo za shirika. Kwa hiyo ni maelekezo yangu kwamba pale pote mnapopata waombaji, DG uhakikishe unatengeneza mchakato mzuri wa evaluation ili uchukue muda mfupi na vikao vya management, lakini muhakikishe mnapata fursa ya kuwa na vikao maalum vya kujadili miradi ili kuwapunguzia watu mchakato wa uendeshaji. Na nimshukuru Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na hapa ameleta mwakilishi wake. Naamini vile vile mikataba yote ambayo itahitaji due diligence ya ofisi yake, kama mlivyofanya na Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, mtatengeneza mchakato mzuri wa kuwa na mtu ambaye yuko responsible wa kazi hii ili kufupisha muda. Hayo sasa ndio itatoa sura sahihi ya mahusiano ya sekta ya umma na sekta binafsi. Wenzetu wa sekta binafsi hizi taratibu zetu huwa hawazielewi, kwa sababu hawa wabia hapa, ingekuwa anaenda kuwekeza kwenye kiwanja chake binafsi angekuwa ameanza juzi. Sasa kwa sababu anafanya ubia, anaheshimu hili shirika la umma, anaheshimu kuna internal processes za maamuzi, lakini bado na zenyewe zinatakiwa ziwe na muda ambao zitaleta sura sahihi ya ndoa baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Na hayo ndiyo maelekezo yangu ya jumla kwa shughuli hii. Kwa kumalizia hotuba yangu, ninawashukuru washiriki wote wa tukio hili muhimu ambalo linakwenda kuleta mapinduzi na fursa mpya ya ushirikiano wa sekta binafsi ambao ndiyo engine ya maendeleo ya uchumi wa taifa hili. Kabla sijahitimisha taarifa yangu ya wizara, kutumia fursa zilizopo kibiashara si katika sera hii ya ubia tu, bali hata katika miradi mingine inayojengwa na National Housing Corporation. Itakuwa fahari kubwa kwa mwananchi kuchangamkia fursa za uwekezaji wa ubia kwenye maeneo ya NHC yaliyopo katikati ya miji ambapo ardhi ni ya thamani kubwa na yenye mvuto kibiashara. Ndugu wageni waalikwa, jukumu kuu lililonileta hapa ni kushuhudia utiaji saini baina ya pande hizi mbili, hivyo nisichukue muda wenu mwingi wa leo kwa hotuba ndefu. Baada ya kusema hayo machache, nipo tayari sasa kushuhudia tukio hili muhimu ambalo kwa hakika tukishirikiana pamoja tunaweza kuleta mabadiliko chanya na kuifanya nchi yetu kuwa mahali bora zaidi pa kuishi na kufanya biashara. Asanteni sana.